Haya ndugu zangu Waislamu, ni katika sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha hayyun sitirun, Allah ni mwenye haya nyingi, kisha sitirun ni mwenye kustiri. Kisha Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, inna Musa kana rajulan hayyan sitira, Musa naye alikuwa na sifa hayyan, mwenye haya sana, alikuwa hata akioga havui nguo, tena sitiran, mwenye kujistiri. Qala Abu Sa'id radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashadda hayaan min al-'adhra'i fi khidriha. Tume sallallahu alaihi wasallam, katika sifa ya Rasulullah, tume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye haya sana kushinda mwanamwali mwenye kukaa ndani ya nyumba. Watu wa zamani walikuwa wanawali hawatoki, wanakuwa ndani, wanakuwa na haya. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa haya kushinda yule mwanamwali ambaye kwamba yukaa ndani ya nyumba. Hii sifa ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa ndani ya nyumba, akawa amepandisha nguo yake, magoti yake yanaonekana. Akaingia Uthman bin Affan radhiallahu anhu. Alipoingia Uthman akashukisha nguo yake, akaulizwa kwa nini ya Rasulullah? Akasema, ala astahi min rajulin tastahi minhu almalaika. Hivi ndivyo alivyokuwa Uthman. Uthman alikuwa rajulun tastahi minhu almalaika. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala astahi, mimi pia nsimuonee haya mtu ambaye kwamba malaika humuonea haya. Bimaana Uthman radhiallahu anhu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhaya'u khairu kullu walhaya'u la ya'ti illa bikhair. Katika riwaya nyingine kwamba haya ni khairi tupu na haya haileti isipokuwa jambo la khairi.